Mbavu Destroyer na Majembe, hiyo fight actually tumesema iko very well hyped. Alafu sasa kitu ingine imekuja naangalia hapa ni man, itabidi tu hawa vijana at least kukuwe na magyms. Tuseme kila county ikuwe na gyms zao tu.
Watengeneze gym kwa kila county.
At least mtu akuwa hawa vijana, tuseme mtu kama Mbavu akuwe na mahali anatrainia gym yenye anatrainia boxing yake. Juu ukiangalia mse, actually wase wengi wanasema ni content creator. Yes, ako sawa about hiyo content yake, but kitu huyu mse siwezi ana create TikToker mostly kabisa.
Content creator as in TikToker. Najua TikTokers na wasee huita content.
Si hadi Majembe msee.
Sijui kama ni the same thing.
So
No.
Wote.
anyway, tutasema tu hivyo, mwenye kuna wenye anaelewa hiyo.
Yeah.
So ukiangalia huyu mse vile ana nini design anaongea, aim yake ni kuvunja Mbavu, but mi si blame mse, ana management. Buda, we mwenyewe unataka kung'ang'ana, uko na mamako at your side, hauna mse yote mwenye ako experienced professional yote mwenye anajua akuguide.
Yeah, yule atakuguide akuambie kunaendanga hivi na hivi.
If I uongee about this, hiyo ni kitu yenye eka ndani ya roho tu, utakuja uongee.
Bana. Juange.
But sasa huyu mse tena training ukiangalia man, sasa surely ukitrain na blocks na unaenda kutrain na mtu mwenye ako na punching bag yake hapo, ako na mse mwenye anamuonesha vile ata dodge.
Vile kuko.
Kitu mimi najua mawe utatrain nayo hapa ita dodge, but huyu mse mwenye ana train na coach mwenye ako professional, kuna time atarushiwa dodge, at least akuwe fit. So huyu mse
Na huyu msee ana trainer wake, msee anaweza mguide kwa hizi vitu.
sioni, sijaona, nimeona mahali akiinterview anasema yeye ako tu peke yake, ni hivyo anajitrain tu, mtu mwenye tu ako side yake ni mamake.
Ha. Once yeye asha lose hiyo fight, vile hii fight iko imekuwa hyped hivi.
Hadi imefika ako involved hapo, hadi ako na dona ashatoa.
Hata Prezo nimesikia anatoa do.
So ni ile tu.
Anafaa kuwa serious bana.
But anyway, kitu mzuri ni at least mse hata kama anajitrain hivyo bure, hiyo passion kama iko na hiyo nini, hiyo energy ataweka kwa hiyo fight, at least niko sure kuna investor mahali hata muangalia aone, ah, huyu mse ni ako serious na in case tumpige boost mahali atakuwa sawa.
Huyu msee ako serious na hii fight, tunafaa tumboost.
Alafu Majembe nimeona tena anang'ang'ana, yes. Nimeona Wakenya wenyewe, anyway, Wakenya tuko na kelele mingi. So nimeona Majembe mahali ako mahali amejibamba kabisa, tena yeye anapiga kelele kabisa. So anyway, si tunangoja hiyo fight tu.
Lakini hata hiyo fight ifai kuwe ya wase wawili, wanafaa waongeze watu wengine.
Ngoja fight hopefully.
Hao si
Kukuwe na
Si ati
wakufungua curtain alafu sasa main event ikuje baadaye.
wase wa kufungua, alafu sasa ndio fight yenyewe ikuje baadaye. Yeah. Baadaye sijasikia kitu kama hiyo, wangekuwa wameinclude kitu kama hiyo.
Bana. Ama ni kura wanatafuta.
Au maybe wangechukua pia mademu wengine wawili pia,
Bana.
At least tena tukuwe na female boxers.
wale pia after maboy ama before maboy, kuna mademu wanatangulia wengine wawili.
Bana. Challenges zikuwe hata kinde hivi.
Sasa kitu yenye mimi sijajua huko kuna sherehe after the fight.
Bana.
Najua Kenya tunapenda sherehe.
Obviously
Bana.
After tushamaliza lazima turuke ruke hapo kwa dance.
Siruto ametoa do.
Ah, ile ni ya kuingia, nafaa tu ile
Alafu
Ah, siku
yetu.
Obina asituangushe hapo bana.
lazima haiwezi kosa, ni Obina.
Obina ndo ameorganize.
Obina na ni
And
Unafaa ukiingia tu hivi unapewa tu chupa yako.
na Ruto ako hapa na Jalas pia ako involved kwa hiyo, niliona akienda kumeet Ruto.
Ukiingia hapo.
yeah.
Ah, ni kitu itakuwa big. Kitu itakuwa big.
So hapo tuna expect a good one, a good fight.
Si kitu ndogo, ni kitu itakuwa big. Yeah.
Hata ndo nimeona hata Mbavu Destroyer
So hao ndo situangushe. At the first 2 minutes msashapigwa.
asituangushe bana. Msee ashamaliza bana. Kwani ni ya kuku bana.
Boxing imeisha. Ah,
Ngumi moja.
Ngumi moja msee ashapoteza hewa hapo.
ngumi moja huwa imeisha. Inafaa iende round kadhaa.
Bana.
Alafu kuna kitu nimeangalia tukitoka kwa hiyo fight hapa kwa ODM. Kuna vitu naangalia mingi sana.
Bana.
Kuna vitu mingi zina happen. Kumekuwa na speculations mingi about politics, kumekuwa na nini. Unajua sasa, unajua kulikuwa na government, alafu opposition pia waliamua kuja wote pamoja, kukakuwa na hiyo united opposition.
Position. Wakakuja wote.
So unajua hii kitu kina Sifuna wameleta, wametoa wasee kwa balance, yani watu wengi sasa hawaelewi kama hii ni opposition nyingine tena ama bado ni opposition moja.
Position nyingine. So bado actually nikiangalia Sifuna sijui ni suspension ama ametolewa. So huyu msee ametoka hapo, but yeye bado anajiita secretary wao.
Nini, si wana ODM na claim walimeet Mombasa, Wakadecide Sifuna atolewe kwa secretary general.
Na hakukuwa.
So side ya Sifuna wanasema ati haikuwa constitutional, hawakutumia ile njia poa ya kuwatoa. So kumekuwa na hiyo
Like sasa sahii ukiangalia, like mi nimeangalia
kuvutana. So sahii Sifuna amekuwa like threat kwa hawa wasee wote, both kwa Ruto, side ya Ruto na side ya opposition.
kwa threat ngori side ya Ruto na Oburu
Lakini sasa hawezi rudi kwa side ya government, hawezi rudi.
Sasa waelewi hiyo.
hawezi rudi.
Anaweza
But actually kitu fiti ni mkitaka maendeleo country yenu lazima kuwe na opposition strong. At least akiwa back active akisema kitu itasikizwa mahali.
Hiyo ni kweli, opposition weak haiwezi.
So haiwezi kabisa. Angalia countries kama Uganda vile wanateseka. Samia Suluhu ndo hata nasikia
Au vile wasee wanasema youth leader ako weak sana.
youth leader, youth leader wetu alifaint kwa mkutano. Lazima tupate power. So hiyo ndo power nimeangalia huyu mzee wetu wa power. Alisema yeye ni Gen Z. And mimi tulisema kama huyu mzee ni Gen Z, mi bado sijazaliwa.
Bad. Eka mawe, amekuwa Majembe.
Lakini as much as mi na feel ni kama alilazimishwa na hiyo post.
Hiyo post.
Opinion tu yangu, yani naona tu ni kama
But anyway, unaweza sema alilazimisha, but in the real sense maybe yeye tena alikuwa na nini kichwa ngumu akeka. Na hawa se kulingana na heshima alikuwa nayo kwa Raila, ikabidi wamemwekea tu hapo.
Waweka brother yake.
But hiyo nayo ilikuwa
Basi aliwekwa, akiwekwa alisema ati interim kitu kama hiyo, yeye ni tu for the time before hiyo au madelegates wao wakutane, alafu wa decide sasa ni nani, na hawajakutana bado, si ndio?
for the time. But hiyo nini wa decide. Juu nimeangalia mambo yake bado hawajakutana. Na sasa hata before akutane yeye ashaanza kufanya vitu zenye ashaanza kuchuja watu wengine, anawaambia tokeni kwa songeni kando surely. Sasa sio ndio maisha ya anaona ashachukua hiyo kitu.
Bad.
Asha nini, ashachaguliwa.
Alafu kitu mbaya anafanya huyu msee anaanza sasa kuongea vibaya kwa Raila. Kuna vitu zingine hata za familia ife utoe toe nje. Anaingia hivi sijui hata anaandikiwanga kitu yote akwambia ama huwa amerias ndo kitu ataambia wananchi. Jamaa anafika hivi anaanza kuongea vitu zingine. DJ yani hata ashasahau DJ hayuko hapo huku kwingine. Anaanza kuitisha muziki. Nilikuwa nashangaa hawa sana hata hizi drums na DJ ni mmoja.
Kwani hao sasa walikuwa na share DJ moja ama kuna DJ wa party yule alikuwa wa ODM?
Kuna DJ wa party.
So DJ wa ODM alikuja side ya Sifuna.
Alikuwa zaidi ya Sifuna.
We? No.
Kubaya.
So jamaa afika DJ anataka DJ aweke ngoma, so inafika time unasikia hakuna DJ.
Sasa na hiyo opposition
Selector ameenda.
Selector ako sherehe, ametoka kwa matanga.
Politics ni ngoma, politics ni ngoma.
DJ ako wapi?
So far Gen Z, lakini
Si itabidi tumetafuta msee tu fulani hapa anavai akuje hapa tuambie vile kunaenda.
atuambie vile kunaenda. But jana nimeona interview fulani hapo kwa Obinna Show.
Tuambie.
Nimeona huyu msee alikuwa anaongelea about that hizo story zote, but bado hatujapata way forward.
Leo tatafuta tu msee fulani wa anavai ama ma political analysts akuja tuchapie 1 2 3 tujue kunaendaje.
Tujue nini mbaya. Juu nimeona at least unajua mtu mwenye at least alikuwa amebaki na nguvu hapo ni Babu Owino, James Orengo ako na nguvu tena, but sasa wote wako kwa Sifuna.
Babu sasa, Orengo sasa unajua ni veteran kuanzia zile siku za university.
Sasa ako na Sifuna.
Sasa alafu si sahii Gachagua ako na side yake huko.
Gachagua tena ako na side yake tena.
Sasa na Sifuna ako side yake. Sasa opposition ziko tatu.
Gachagua wako United Opposition.
Kuna ODM hii ya wazee na ya vijana. Si
Sema ODM ya wazee.
Sasa hiyo ndo gani?
ya power.
Nataka power.
Ila ni leader hiyo.
Haya Gen Z wetu.
Ingine ya vijana ya kina Sifuna na Babu.
Na Babu.
Na kuna hii side ingine ya kina Gachagua.
Kina Gachagua sasa na
Sasa tunashindwa hawa sasa wataungana. Opposition moja iko kwa serikali,
Opposition nyingine iko hii side.
iko ingine.
Ingine iko kwa mambo zake. Mimi hata niliangalia by the way kwa hiyo mkutano ya Kakamega, niliona huyu jamaa mwenye alirusha tear gas. Hey, maisha ilikuwa ngumu kwake hiyo siku. Ilibidi hadi akaifungia kwa nyumba.
Kwa hiyo nilisikia tu kidogo tu amalize.
Kidogo alijifungia kwa nyumba ya jirani hapo.
No.
After kurusha hiyo tear gas, najua aliregret hiyo kitu vibaya sana.
Niliona wase wamerusha mawe.
Pia unajua pia kufikiria.
Hakufikiria.
Ukijua uko solo place kaa hiyo, haurushi tear gas.
Juu sasa tuseme
Sasa nani alimpea? Alienda akanunua.
Place wase wako fired up.
tear gas.
Alienda akanunua.
Obvious kuna viongozi huwa wanafanya ndio kitu.
Place wase wako fired up haurushi tear gas. Hiyo wase wanaweza kumaliza.
Bana na anaenda huko mbele mbele huko huko front line.
Alafu unarusha ukionekana. So
Alikuwa na civilian.
sijui kuna juu wanasema Muliro Gardens
Sika alikuwa na civilian.
Si walimchukua si.
tena, Muliro Gardens tena before huyu Sifuna wa arrive ilikuwa imepack na wase wamevaa nini, reflectors zimeandikwa tutam. Na obvious Kenyans wakiangalia wanaangalia kuna kitu imeandikwa tutam, watajijazia kitu yao huko. So baby sijui ni mmoja wao mwenye alirusha.
So mi kitu naweza sema hii time ya politics nafaa tukue rada. Kwanza wase wa ghetto, maboy wa mtaa, tukue rada sana. Unaweza dungwa so tano, umedungwa thao, alafu unaenda kudedi huko.
Bana tu nini ba
Mbele.
Hiyo thao hata haijakusaidia.
Bana.
haja kusaidia mahali.
Sasa hata unafaa upige kura place unaona ai, kuna future.
Inafaa wasee wakuwe rada sana. Hii story ya kukula do, napewa ati wewe sawa ni gunu,
Yaani
Bana.
shika hizo mbili ende wavuruge huko.
Sasa nilisikia kuna gun mwingine alikuwa anasema sasa hii president anafaa ape 5 million gun moja ndiye atokee.
unajua hata mimi kitu nimeangalia
Juu una risk.
Yaani ndio hata
Buda
Una risk.
kidedi familia inabaki na do.
Buda, hata hiyo 5 M si kitu yenye inaweza nishtua.
Si kitu
Unajua mimi kitu nabambika ni gani? Mwili yangu inapita hata 348. Sasa hivi nimeangalia mahali mwanaume akiuza bolingo zake ni 348 M. So mimi mtu ananiconvince na tao mimi naenda kuuawa. Ah, hapana, acha niende niuze basi.
bana.
Yeah.
Acha niende niuze juu najua maybe
Bado niliona kitu kaa hiyo kwa social media.
yeah, $2.7 million.
Ni real.
Yes, ni real.
Sasa Steve kama umesema umesota.
Unataka nikutafutie market.
Yeah.
Sasa ukisema kama umesota.
Ah. Utafuta
Alafu familia ushafikisha vijana wawili.
ka body parts pahali.
Eh.
Familia pia ishakuwa hauna
Iko sawa, una wasiwasi. Wewe ndio hiyo kichele unonenone tu tuliange hapo.
unakulanga tu do. Eh.
Hiyo pesa ni mingi.
Sasa do mzuri wewe utaamua kulenge tu kwa siku, hata tuseme pesa zenye hata
Sasa vile wanasemanga ukishapata do ndio mademu wanakuja.
Hiyo sasa utakuwa na nini?
Sasa ukishapata do mademu wakuje
wewe sasa utakuwa
Utakuwa na appetite hiyo sasa, si
wapate hapo rada si safi.
mambo makosa ilifanyika.
wewe already uko na bibi.
Hapo kuna makosa ilifanyika.
Sasa wewe uta
Sasa kuna maside chick bwana. Kuna maside chick wale
Sasa atakuelewa.
ukishakuwa mdosi kuna maside chick wanafaa kuja.
wale maslahi nao.
Unajua unapatanga hata kuna mademu wale wameandikiwa tu msee, yani wanamuelewa tu venyako. Ajiwezi, lakini wameandikiwa tu msee wa kumchunga. Sasa wewe hata hiyo time kuna ule oda yako utakuwa nayo, sema huyu anaelewa tu.
Kuna msee anakuchunga tu.
Si kichela yake unaweka.
Ni pesa tu unang'ang'ana,
Ni pesa tu, si story mingi.
lakini una mayai.
Ai. Si ushamaliza uko na familia msee.
Sasa mimi swali nilikuwa nao ni moja. After umeuza utakuwa unashika nini asubuhi?